Habari yenu mashosti zangu mashabiki, mnaendeleaje? Ladies and gentlemen, how are you? How's today guy? Afternoon guys, I think everybody's okay. Kuna kitu nilikuwa nataka niwaambie mashosti zangu mashabiki, baadhi ya watoto wa kike wale ambao wanakwenda kuolewa wa sasa, sababu watoto wa sasa mama wa mume hawezi akasema kitu akakaa kimya, baadhi yao. Sikia niwaambie watoto, mama aliyekuzalia mume ni mama, usisikie maneno ya watu, sababu yeye asingemzaa huyo mume msingekutana. Mmekutana sababu amemzaa, amemchunga vizuri, amechunga kitofu vizuri, kakuwekea mume, kakutunzia mume, mpaka leo umempata mume wako. Sasa kwa hiyo mama wa mume ni mama, usimdharau mama aliyekuzalia mume, sababu baadhi ya wanawake anakwambia la, mama mume wangu, kwani ni unamdharau. Wanaokutembelea tu ni familia yako. We mwanamke, hutaki familia ya mume wako ije kumlango wako. That is not good guys. You supposed to think, sababu leo yeye anaitwa mkwe na we kuna wakati itafikia utaitwa mkwe, sababu na wewe uko unazaa na we hao unazaa vile vile, itakuwa kama jinsi ulivyo hapo. Sasa kwa hiyo lazima ujifikirie mbele ya kufanya kitu. Mama wa mume anaweza akaja juu, sababu subra ni kitu kizuri sana. Subra ni dawa. Kwa mfano ni mama yako ana tabia ambayo unaweza ukafanya nini? Utamchukia mama? Utakata mawasiliano wewe na mama yako kwa sababu mama ana tabia mbaya? Sababu lazima umvumilie mama wa mume wako. Mpo mashosti? Heshima ni kitu kizuri sana. Jiheshimu yourself na uheshimu ndugu zako, pia uheshimu jamii inayokuzunguka. Ni vizuri sana ndugu zangu, asikudanganyi mtu. Japokuwa wanadamu hata uwafanyie nini au appreciate, but that you can leave them, that is fine, but we ishi tu vizuri kama jinsi Mungu anasema. Heshimu watu, mheshimu mume wako, heshimu familia ya mume, familia yako, ende na jamii inayokuzunguka. Ni vizuri zaidi watoto wa kike. Msifikiri kujiona.